Baada ya Rais William Ruto kutia saini mswada wa fedha utakaotoza asilimia 16 kwa mafuta ya petroli na pia kuahidi kuleta zaidi ya bodaboda 10,000 zinazotumia nguvu za umeme ifikiapo mwezi wa Septemba mwaka huu.
Kwa sababu sasa tunaelekea kwa electric motor vehicles na electric motorcycles.
Wanabodaboda katika kaunti ya Machakos wameibua hisia mseto ikizingatiwa kuwa uchumi umedorora na mafuta kuwa ghali hata kabla ya rais kutia saini mswada wa kifedha, hali ambayo imewahangaisha kwa muda mrefu, kwani wanapojaribu kupandisha nauli wanawapoteza abiria wao.
Imeathiri sana sababu ukibeba watu hapa ukimwambia taxi mafuta imepanda, hawezi kuongeza pesa yake mahali unambeba. Kama tunabeba 50, ukimwambia ongeze 30 ama 20, hata yeye analia pesa, hawezi ongeza pesa. Kwa hivyo tunavumilia tu na hiyo 50, sababu maisha tunataka pesa na pesa ndio hakuna na mafuta imeenda juu.
Pande ya mafuta kwanza, saa hii tunaumia sana juu hata mali imepanda. Ukibeba customer yeye hakuna pesa ameongezewa, ni ile tu amefinywa nayo. So ukimbeba anakwambia ako na 30 bob, 50, unachukua hiyo, so unaachwa na kitu kidogo sana. Kwa hivyo tena ikuja hiyo 16% mafuta ipande, kila mtu atakuwa ameathirika sana.
Baadhi yao aidha wamepinga uagizaji wa bodaboda zinazotumia nguvu za umeme, swala lenye utata likiwa ni gharama ya juu ya stima hapa nchini na pia serikali ya Kenya kutowajibika kusambaza nguvu za umeme mashinani, ikizingatiwa wengi wao usafiri hadi vijijini. Wasiwasi wa bodaboda zao kuzimikia maeneo tata hasa nyakati za usiku ukizua mjadala.
Haitawezekana juu kama stima yenyewe ingekuwa amepunguza tungesema ingewezekana. Juu saa hii kama ukinunua tokeni 5, hiyo stima hata haiwezi maliza wiki moja. So ile kitu angefanya apunguze gharama ya maisha ya stima kwanza, iwe chini, juu akileta hizo motorbike tuone kama zitasaidia. Haitakuwa na ile nasema italeta nini mafanikio, sababu hiyo stima ukichaji hiyo kitu betri, alafu pepe customer iende ishie kwa mashinani, utafanya nini? So ni kitu mzuri kwanza awe anauliza mwananchi chenye anafanya. Kaa angeleta motorbike za kutumia solar, hiyo ingekuwa ina make sense. Juu hiyo solar ikicharge betri usiku unaweza enda naye. Kwa hivyo hapo mi sioni kitu inasaidia mwananchi hapo.
Wito umetolewa kwa Rais William Ruto na idara husika kushusha gharama ya maisha kwa ujumla, hapa akitakiwa kuwaangazia watu wa kiwango cha chini yaani hustlers, na pia katika sekta ya uchukuzi angalau kila mmoja wao apate cha kutia mdomoni.
Mwito wangu kwa rais mimi ni kumwambia mambo ya mafuta aturahisishie, imetuvinya sana.
Kama hizo vitu zingine ataongeza bei, mafuta yenyewe ikuwe chini, at least kila mtu awe amepata kitu.
Fredrick Wambua, Undugu TV.